Haya, mi nikirudi kwa hii mada ya Waiguru. Unajua juzi tumeona wakimbichi pale Kawira Mwangaza kwa ufisadi, lakini tukifuata vizuri unaweza pata huyu mwanamke hakuwa na makosa. Then wale magavana wenye wako na ufisadi ndio wenye serikali kuandama na MCA waweze wakawaandama. Hii kitu inakuja kwa huyu Waiguru. Kwa serikali ya Uhuru tulisikia huyu mama ndiye aliiba pale NYS. Aliiba pesa za NYS. The same same huyu mama ndio unakuja tunaambiwa ati breakfast tu peke yake. Breakfast tu peke yake around 8 million. 4 million. Breakfast peke yake kwa ofisi tu ya Waiguru, wale staff wake peke yake. Breakfast peke yake ni 4 million. Then mnatuambia magavana kama hawa ndio sasa wanafanya kazi. Alafu wale wenye wanafanya kazi ndio wenye MCA wanakimbia mbio kwa impeach, kuwatoa kwa mamlaka. Ukipiga hii 4 million per month utakuja unapata ni kitu around 120 million. Ile ukipiga per month 120 million. Ile ni breakfast. Hatujaweka lunch. Kama breakfast ni 4 million, lunch wanakula ngapi? Sisi mimi lunch sasa wanakula 8. Alafu sasa ukuje uweke 20. Alafu wewe hadi tukisema kwa viongozi kama hao mnasema sisi ati tunapenda kubweka. Ati tunapenda kuongea uongo. Huyu mama ndiye alipatikana kashifa ya NYS. Huyu mama ndiye alikuja akatuambia amenunua kalamu biro 8 million. Na staff unasikia saa hii staff ndio inakula 4 million. Hiyo ni breakfast. Per month unakuja unaweka breakfast kwa ofisi ya Waiguru, unakuja unaweka per month unapata ako na 120 million. Hiyo ni staff ya breakfast. Kuja chukua 8 per month uniambie hiyo ni pesa ngapi? Alafu weke supper. Alafu niambie Waiguru anafanya kazi. Na hao ndio magavana wenye MCA waoni. Hao ndio magavana wenye MCA waweze wakaenda kwa parliament kwenda kupeleka mswada kama hiyo. Lakini mswada ya watu wenye wanafanya kazi ndio wanapeleka mbio. Na nimekuja kugundua hao madeputy, wale deputy wenye magavana wanafanya kazi, hao madeputy ndio wanakujanga na wanafinya ma MCA. Kama huyo Kawira Mwangaza, nikiongezea hapa, yeye ndiye amefinya nini magavana, manini ma MCA mpaka akapeleka mswada Kawira kaenda yaingia. Na tena leo hii yeye amesafisha ile ofisi ya nani, ametoa wale wenye walikuwa ile staff yenye ilikuwa ameweka yake. Ukikuja kama hii staff ya Waiguru, unaweza pata labda wao wanakula na deputy wake. Sasa hapo waweza wakaleta shida. Niambie Waiguru sasa amekuwa hii ni mara pili, term yake ya pili akiwa governor. Amekuwa na kashifa kwa serikali ya Uhuru wakamwacha. Ndio huyu kwa Ruto, saa hii ndio huyu. Mnatuambia ati staff inakula pesa hiyo, breakfast inakula 4 million. Na sasa hii inakula 4 million na hata hakuna mtu ameajiri kazi pale nini kwa kaunti yake. Alafu nyingi wajinga ati mtu kama wewe tena anakuja kuambia ako na hata ako na miradi anataka kuwafanyia na hakuna mradi, hata kama anawafanyia ile ya kujificha, lakini pesa yenye ameiba ni mingi. Serikali inafaa ikuwe ina way, inaangalia mtu mwenye anafanya kazi na mwenye hafanyi kazi. Hii ndio maana the same same. Mimi kama anatolewa kwa budget ndio anafanya kazi, wanasema ameiba, lakini wenye ameiba kama wakina Waiguru wao wataki waongelea. Wenye wameiba hii Nairobi kama kina Sakaja wao wenyewe wakaongelea. Juu
Ameiba na akafanya kazi anatolewa.
mtu mwenye ameiba na akafanya kazi, huyo ndiye anatolewa mbio. Lakini mwenye ameiba na hafanyi kazi, huyo anabakishwa pale.
Sasa hiyo ndio swali inafanya tujiulize sisi kama sisi wananchi. Wewe unachukua kiongozi ameiba na akakufanyia kazi, ukaona kazi yenye amefanya pia ukafurahia nayo, unakuja unasikia yeye ametolewa na amefanya kazi. Unakuja unapata mwingine staff yake inakula 4 million, mtu mmoja ndiye anakula 4 million ama watu wote ndio wanakula 4 million, alafu yeye bado ako pale. Hiyo ndio tunakujanga kuambiwa. Sasa mtu kama huyo nini Waiguru, niulize hizo pesa zinatoka wapi kama aibi? Alafu tena ndio wa kwanza akisikia pesa imeisha kwa nini counties, anakuja anaenda anapeleka mswada, anaanza kulia ati hawana pesa ya kutosha ya kulipa wafanyikazi. Na unajua sasa wafanyikazi wanakula pesa. Hiyo ndio breakfast wanakula. Pesa ikiisha kwa nini? Kwa counties wanakuja wanasema, wanapeleka mswada, anasema hawana pesa ya kutosha. Na wenyewe ndio wanapora. Wenyewe ndio wanapora. Wafanyikazi wanakosa, unapata hospitali zimekosa nini? Zimekosa madawa, hawajalipwa mshahara, na unapata kama naye ako tu kwa mbio za kuiba pesa, za kulisha mastafu wengine vizuri wenye wako karibu na yeye. Halafu mnatuambia watu kama hao ndio mnataka mnaona wanafanya kazi. Sasa hivi mtu anaweza niambia kazi gani ya Waiguru amefanya mzuri? Sijui ni mgavana wa wapi? Sijui ni wa Embu au ni wa Nyeri, sijui ni wa wapi? Kirinyaga. Mimi nataka kuambia watu wa Kirinyaga, ama nataka kuambia watu wa Central, ama watu wa Mount Kenya. Tuko na wale viongozi wamefanya kazi na walifanya kazi kwa kuiba na wakafanya kazi, lakini wametolewa. Na kuna viongozi wanaiba na wafanye kazi bado wako, lakini hao ndio serikali inaona wa maana sana. Sasa kumaanisha serikali ilifai ione mtu akifanya maendeleo, lakini inafaa isikie mtu anafanya nini, mtu anaiba.
Serikali ya Ruto iko na adui ya watu wa maendeleo, sio yeye.
So ndio kwa sababu nasema hii serikali ya Ruto haitaki kuona mtu anafanya maendeleo. Ukifanya maendeleo wewe umeiba. Na ule mwenye ameiba anafanya maendeleo, huyo ndio serikali ya Ruto itaacha. Juu huyo ameiba lakini afanye maendeleo, hiyo itamuacha. Lakini ule mwenye ameiba na anafanya maendeleo, huyo lazima atatolewa. Nimeona tena the same same mwingine ameingia vizuri, sijui nitampiga akiwa kando ndio ataniambia vizuri hiyo pesa yenye anasema trilioni 11 imekosekana ni ya nini? Sasa kumaanisha hii serikali iko na maadui mara mbili. Adui wa kwanza ameiba na amefanya kazi, huyo atatolewa. Na adui wa pili, ule mwenye ameiba lakini hajafanya kazi, huyo ndio mzuri, ataendelea kuiba. So mtu kama huyu Waiguru, mimi mtu aweza akanidanganya ati staff per day ikuwe inakula 4 million, mwisho wa mwezi anafaa anataka alipe hao watu mshahara ya breakfast ya 120. Then the same same mtu anakuja anabeba sisi ujinga, anatuambia amenunua biro, kalamu ya 8 million, alafu tena president mwenye alikuwa akafurahia akaona kweli hiyo kalamu iko. Mimi sijui hiyo kalamu inaandika nini, ama yenyewe inawekwa kwa kitabu inaandika tu. Chenye unafikiria ndio inafanya. Mimi nataka kuambia serikali ya Ruto, bwana, wewe tu serious nao magavana. Kama hivi magavana watakuwa hivyo, hii kitu ya ugavana hii itolewe. Hizi vitu ni za Amerika huko, zilitoka Amerika, zikakuja tukaletwa hapa, sijui governor, senate, hizi zitolewe, tubaki na nini? Tubaki na MCA, tubaki na nini? Na wabunge. Hiyo tu. Hii maneno ya magavana hii itolewe. Ni sawa, hakuna maendeleo zinafanyika. Gavana na senate, hizo vitu zote hizo ndio zinafaa zitolewe. Tubaki na bunge vile ilikuwa. Mtu akaingia pale, baada ya kufanya kazi, yeye kazi yake ni kuiba. Mtu ako pale, ukimwambia fanya kazi, yeye afanye kazi, yeye anafanya kazi ya kuiba. Alafu tena serikali imenyamazia mtu kama huyu. Na ukikuwa against nao, tena ndio unakuja unatolewa. Mimi namalizia nikiambia hivyo nini Waiguru. Ndio tunajua staff yako imekula pesa, imekula 4 million breakfast. Lakini wacha tungojee hiyo serikali itoke.